Naitwa Baraka Ndelele, ni meneja wa Vodacom mkoa wa Iringa. Ninasimamia huduma zote zinazo za Vodacom mkoa wa Iringa. Kilichonileta hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ya of course tumekuwa tuna utaratibu wa ushirikiano na wateja wetu, lakini miongoni mwa wateja wetu ni wanafunzi, na baada ya kugundua kwamba Chuo Kikuu cha Iringa hatukupata nafasi ya kuingia hapa na kuongea na wanafunzi na kuwaeleza kuhusu product ambazo tunazitoa ambazo nyingi zinawafavor wanafunzi. Kwa mfano tuna ofa za kutosha, lakini pia tunajua wanafunzi wanatumia internet, kwa tuna 4G ya ukweli ambayo ni 4G yenye kiwango kikubwa, kiwango quality kuliko mtandao wowote. Tunaamini hivyo na wanaotumia wanajua kwa nini iko hivyo. Lakini kitu cha pili kilichotuleta hapa University of Iringa, tulipewa request na uongozi wa wanafunzi kwamba wana uhaba wa jezi na wamekosa mdhamini. Mimi kama manager nikatumia nafasi yangu kuongea na management ambaye niliongea na bosi wangu na tukakubaliana kwamba tunaweza kuwasaidia na ndicho tulichokifanya, lakini huu ni mwanzo, tutaendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa nini ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na kwa nini michezo kama Vodacom?
Yes.
Kwa nini ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia kwa nini katika michezo na burudani nyinyi kama Vodacom mnaweza kuona ni kipengele?
Sisi tunaamini pia katika burudani kwa sababu sisi ni mtandao wa simu, tunadili na wateja wote, lakini tunaamini kwamba kuna sehemu ya wateja wetu wanapenda burudani.
Yes.
That's why tumeamua kuja moja kwa moja kwenye chuo cha Tumaini ambapo tunaamini kuna vijana wengi na vijana wengi pamoja na kusoma, lakini pia wanapenda burudani. That's why tumeamua kuwaletea kwa finance, kwa kuwafadhili kwenye jezi, lakini pia tutakuwa na bonanza hapa Ijumaa, lakini maandalizi ya bonanza yameshaanza kuanzia leo na tutakuwepo hapa chuoni mpaka Ijumaa, lakini tutaendelea kuwepo pia.
Tumeona pale ametoka kutoka katika ile slogan ya kazi ni kwako mpaka together, tunawakilisha kwa pamoja. Hii ina maana gani kwa nyie kama Vodacom kwa ajili ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia mwitikio umeweza kuonaje kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa?
Mwitikio ni mkubwa na mwitikio ni mzuri na unatia moyo na ninaamini tutaendelea kufanya nao kazi, lakini tulitoka kwenye slogan ya pamoja tuna pamoja, tumetoka kwenye slogan ya kazi ni kwako, lakini sasa tumeenda kwenye slogan ya pamoja tunaweza.
Kazi kwako. Yes. Yes.
Si tunaamini kwenye ushirikiano, Tunaamini kwenye kushirikiana na kila mteja wetu, na tunaamini tuko hapa na tumefikia hapa na ni mtandao namba moja unaoongoza Tanzania kwa sababu ya ushirikiano wa wateja wetu. Ndio maana tumeamua sasa hivi kuingia na slogan ya pamoja tunaweza, kwa sababu kwa pamoja tunaamini tutaendelea kuwa mtandao namba moja Tanzania.
Ukiachana na kuzungumzia masuala ya Vodacom, pia wanafunzi unawaambia nini wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa?
Wapambane kusoma. Hakuna kitu rahisi hapa duniani.
Pia tunajua Vodacom ni brand kubwa. Kwa hivyo sisi kama the first private university hapa Tanzania, sisi tuna hakika kwamba tutaiheshimisha Vodacom. Sina mengi, nashukuru sana kwa kwamba mmepata partner wa kuaminika. Asante.
Makofi kwake tafadhali. Asante sana. Basi naomba tusipoteze muda, naomba Mr. Lucy.
Kwa majina naitwa Isaac Asheri, waziri wa michezo, serikali ya wanafunzi, Chuo Kikuu cha Iringa. Tunashukuru kwa sababu tunaelekea kwenye mashindano na tuna uhakika wa vifaa. Basi tuendelee kuombeana heri, timu zikafanye vizuri.
Yes, moja kati ya vitu vya kukumbukwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ni hili hapa. Hii kaje mpaka mkaweza kupata fursa ya kupata sponsor kubwa kama hii?
Changamoto hasa kwa sisi watu wa michezo, michezo inahitaji pesa. Kama ukikosa pesa, basi inahitaji upate watu ambao wataweza kukuwezesha. Yaani unaweza ukawa na vipaji lakini kama huna mtu wa kukuwezesha, hauwezi kufanikiwa. Ni ngumu. Kwa hiyo tuliona vipaji tunavyo, kwa hiyo tukajaribu kuwatafuta Vodacom kuona ni namna gani wanaweza kutusaidia, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia vifaa udhamini kutoka kwa watu wengine, lakini ilifika wakati mkataba ukawa umeisha, kwa hiyo tukawa hatuna tena vifaa, hatuna tena pa kwenda, ikabidi sasa tuanze tena kurudi kutafuta watu wengine ambao wanaweza kutusapoti. Na bahati nzuri tukakutana na ndugu zetu wa Vodacom, tukawaeleza sisi mahitaji yao, wakatueleza na wao matamanio yao, lakini
Jina langu ni Namieki Elias, ni mwanafunzi wa Journalism, ngazi ya diploma katika Chuo Kikuu cha Iringa.
Yes, hongera kwa kupendeza lakini pia unaionaje hii fursa ya Vodacom katika kuwapatia jezi hizi?
Kwanza asante na pia shoutouts nyingi sana kwa Vodacom kwa sababu wametusaidia sisi kama wanamichezo na chuo kwa ujumla kwa kutusaidia katika swala la jezi, ambapo wameprovide jezi za michezo yote, swala ambalo sisi kama sisi tungeepuka labda kuchanga hela kujinunulia wenyewe, but instead Vodacom kama Vodacom wameona upendo wao kwetu na kutusaidia sisi kama wanafunzi na pia kama wachezaji katika kutusaidia jezi na vifaa vingine vya michezo.
Hii ni moja kati ya motivation kwa kivipi kwa nyinyi wachezaji ambao mmeweza kupata fursa hii?
Sisi kama wachezaji, hii ni motivation kubwa sana kwetu kwa sababu we believe if Vodacom wameona vipaji vyetu na wameona kama we can na wakatusaidia jezi hizi, pia we believe if we do our best, kuna watu wengine wakubwa zaidi, kampuni zingine zitazidi kutusaidia na kutu motivate, na sio mimi tu, kama watu wakiona wako okay, leo Tumaini wachezaji wamefanya vizuri, wamesaidiwa jezi, kwa hiyo itatoa motivation kwa watu wengine kufanya vizuri zaidi, na makampuni mengine yataendelea kujitolea kwa moyo kwamba yeah, these guys can do something. Yeah.
Ya, unahisi kupata ushindi kwa timu ambayo kama nyinyi kama timu ya chuo inatokana pia na kupata kwa kuwa na vifaa bora katika michezo?
Yes, kwa sababu if you ukiona kitu chochote kizuri, unajua kuna kitu kingine nyuma yake, kwa sababu ukikuwa tuna viwanja vizuri, tuna mipira mikali na pia tuna jezi kali kama hizi tulizopewa na Vodacom leo.
Yes.
Kwa hiyo we do our best, we do the practice kwa sababu we have the equipments. Kwa hiyo ni lazima, it's obvious, lazima ushindi upatikane.
Neno moja kwa Vodacom.
Big ups to Vodacom. I love you guys so much. Thank you for the jerseys na mwendelee na moyo huu huu. And this gives out a challenge kwa mitandao mingine kama Airtel na Tigo kama yeah, you guys can you do the same kama Vodacom?
Yes. Yes.
So tumia Vodacom, speed ya
Yes, together we can, kwa pamoja tunaweza. Ndiyo lengo kubwa na ndiyo kauli mbiu ya Vodacom kwa msimu huu, wakiwa ndani ya chuo kikuu cha Iringa, ndani ya nuru mpya University of Iringa. Leo hii imeweza kupata fursa ya kupata vifaa vya kimichezo. Basi kabumbu iendelee, ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Tumeweza kumaliza hapa na kutamatika vizuri, tukipata fursa ya kutazama jazz, mipira pamoja na mambo mengine kede kede kutoka ndani ya Vodacom. Nyuma ya kamera alikuwepo Elizabeth Kisanga, director mkubwa, pamoja na usimamizi mkubwa wa Elisha Magolanga. Hii ni UoI TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Twenzetu na twenzetu pamoja na Vodacom. Bye bye.